Kutakuwa na mashabiki wa timu zao, manake ukiangalia tu kwa jazi walizovaa utajua kwamba yupi anashabikia ile bunduki na ni nani ambaye anashabikia mashetani wekundu. Na hapa niko na hisia na mwenzangu Beki ambaye tumekuwa nao upande wa pili. Nawakaribisha sana katika studio zetu za Sema na Citizen, na nitaanza ambaye yuko away katika siku ya leo. Uko na imani na mechi ya leo?
Kwa majina naitwa Ann Kiti. Niko na imani kabisa. Manchester saizi tuko form kabisa, so hatuna wasiwasi wowote. Najua tutatoboa.
Na kumekuwa na tetesi kuhusiana na kikosi, watu wengine wanazungumza kwamba labda pengine ningekuwa vyema Alexis Sanchez aweze kujumuishwa. Ni labda pengine kwa kifupi, ni kikosi gani ambacho nadhani kwamba leo kikiweza kupewa nafasi na super sub Ole Gunnar kitaweza kusaidia kupata ushindi dhidi ya Arsenal?
Sanchez najua lazima ataanza. Tutaanza na Sanchez, Martial, Rashford. Alafu goalkeeper wetu atakuwa Sergio. Then kutakuwa na Pogba, Matic, Herrera au pia lazima wataanza. Then kutakuwa na Young pale, tutakuwa na Lindelof, tutakuwa na Fred anaweza anza pia. So au wengine watakuwa sub, lakini Sanchez lazima aanze kwa sababu unajua history yake na Arsenali, so lazima atakuwa pale.
Unadhani katika kikosi chako cha safu ya ulinzi, kabla ya kuendelea, ni safu gani ya ulinzi ambayo unadhani kwamba itazuia makali ya Arsenal? Ile back four ambayo unajua kwamba hii ikiwa hutaki kujua mambo ya nani wala nani katika upande ule mwingine.
Eric Bailly lazima atakuwa pale, Lindelof atakuwa pale, kutakuwa na Young pale. Wanne I'm torn between, kunaweza kuwa na Fred hapo, I'm torn hapo. Yeah, lakini au ndio watakuwa wamepinga pale kwa Sergio Romero, watakuwa yeah, watakuwa wamemweka hapo.
Sergio Romero. Tuseme kitu, na unapozungumza kuna shabiki wa Arsenal na kusikiza kwa makini zaidi. Ukiweza kusikia anachozungumza kikosi chake, labda ukichukua mic na kuweza kujitambua, una wasiwasi na hicho kikosi dhidi ya Arsenal?
Sina wasiwasi at all, lakini naona shida yetu itakuwa kwa sababu hakuna Bellerin, he's injured for 9 months. That might be our biggest problem. Lakini Maitland Niles anaweza fanya a good job. So pia sisi tuko na defense, considering kuna Papa hapo, Papa Stathopoulos, kuna Koscielny, kuna Kolasinac na probably nani mwingine tena?
Kwa hiyo kwa leo watu kwa wanazungumza wanasema kwa wachezaji mlionao leo, ungefurahi kama Mustafi angepelekwa akacheza nafasi ya Bellerin ama itakuwa ni mteremko?
Kwa Niles. Hapana, hawezi cheza right back kwa sababu Mustafi defense yenyewe yamshinda, hiyo tuko too real. As an Arsenal fan we know Mustafi hayuko consistent. So heri tu Maitland Niles.
Lichtsteiner ataweza?
Lichtsteiner maybe atakuja as a sub or maybe ataanza alafu tena aingize Maitland.
Aweze kuweza kuendelea kule ile fullback mbili, na nitarudi kabla niwalete wadau, ile fullback mbili ambayo Nathan Miles anaweza kucheza leo. Kila mtu anasema kwamba leo yani huko ndio kwa bao la kwanza litapatikana ni upande huo, kwa sababu anasema ukiangalia kasi ya Rashford, sidhani kama Nathan Miles anaweza kuzuia huyo mtoto ambapo sasa fomu yake ni moto wa kuotea mbali. Mnazungumzaje kama mashabiki wa Arsenal?
Kwa majina naitwa Brenda Mongina na Niles atasaidiwa sana na Tank, tunamuita Tank Seed. Huyo ako na mbio na pia ako na nguvu, so anaweza rusha Rashford nje na maybe anaweza pewa yellow, lakini lazima atetee timu yetu.
Na ile formation ile ya Unai ya mabeki watatu, watu wanasema kwamba kama ataitumia leo hii ndio itakuwa funzo kwake, hatawahi kuitumia tena maishani mwake. Unazungumzaje kwamba anasema akijaribu kwa mabeki watatu Arsenal itauliwa nyumbani?
My name naitwa Soni Muthoni. Nikiangalia from the previous, if aeke Koscielny, Tank, na Papa, nadhani hiyo defense itakuwa very strong kabisa kabisa.
Maiva. Alafu ongeze nguvu midfield.
Tukiweka pale midfield tuweke Torreira, Guendouzi, Xhaka pia natumai ataanza, alafu kule mbele akiweka Lacazette, Auba na Ramsey pia hapo, nadhani hiyo kikosi lazima tushinde.
Unaweza kushinda.
Actually tutashinda clean sheet.
Utashinda. Huyo Ozil, kama mshabiki nitakuuliza kwamba kuna juzi kwa Kocha anasema kwamba kama asingeumia Hector Bellerin angeweza kumtumia, lakini ilibidi abadilishe, atafute defensive midfielder aweze alete Elneny kuweza kumsaidia. Unadhani kwamba katika mechi ya leo, kimtazamo wako, anastahili kupewa nafasi ya kwanza kuanza ama achome mahindi aingie baadaye?
Ningetumai Ozil aanze kwa sababu formation yake inakuanga sawa sana. Ni yule mchezaji very creative. Akiona hapa hakuendi sawa, ataweza kuchenga na passes zake pia ziko sawa. Yeah, so matumaini yangu ni Ozil aanze.
Matumaini kwa hizo na kuna matumaini ya Manchester ni kwamba Pogba leo akianza na touch tatu mbili zikiwa ameanza kuclick, huo ni ushindi moja kwa moja wa Manchester. Tunasema kwamba angalia tu Pogba akipiga touch tatu tano za ukweli, hiyo mechi lazima itashindwa.
Wajua Rash, kitu ambacho kinafanya hii mechi inakuwa very interesting ni kwamba ni mechi ambayo ni ya pride. Na nadhani kwamba makocha watakuwa wanaleta kitu tofauti na kile tumekiona, wanawake huwa wanabadilisha vikosi sana katika michuano ambayo si ya ligi kuu, kwa sababu ukiangalia Ole Gunnar Solskjaer anakuja hapa akitaka kushinda, kuendeleza ule ushindi ambao anapata kila mechi ambazo amecheza za awali saba tangu aingie Manchester. Naye kocha Unai Emery anajua kwamba tayari sasa hivi shinikizo lishaanza, na ukiangalia mechi baina ya Manchester na Arsenal huwa ni mechi kubwa sana. Kwa hivyo tayari joto lile nadhani kwamba watakuja with a lot of seriousness. Lakini swala nzima la Paul Pogba huyo, Paul Pogba anajua kwamba anaweza kutumika kama mchezaji ambaye ni wa kusaidia Manchester leo, ama Arsenal wakimpiku kisaikolojia waharibu game yake kabisa kwa leo. Kwa sababu gani? Ukiangalia juzi nimemwona akiwa amepiga suti ambayo imeandikwa akiuliza watu Jose Mourinho wako wapi, anasikia kitu gani? Yaani ni mtu ambaye sasa hivi anajisikia kila kitu kiko sawa kabisa. Na makocha wazuri utakwambia kwamba watalenga mchezaji kama huyu mmoja, wa neutralize katika mechi, alafu utakuwa umeua mchezo. Na pale katikati ndipo pana swala hapo. Najua ni makinda au Arsenal, ukiangalia mchezaji kama Guendouzi ndio anaibukia, na mchezaji kama Torreira mzuri sana yule, akipewa kazi apatie changamoto mchezaji kama Pogba ashinde kucheza mpira, utakuwa umemaliza Manchester kwa njia kubwa sana. Nadhani kitu ambacho Unai Emery anafaa kuwa tayari akizingatia kabla ya mchuano wa leo, Rashidi.
Waweza kuweza kuangalia kwa nasema kwamba wakiweza kumtoa kwa ndani ya mchezo Pogba, kisaikolojia wataweza kushinda hiyo mechi.
Bila shaka yote.
Kivyangu vile vile pia nafikiri nitakuwa na muunga mkono manake
Na Kongole pia jana kuweza kuingia fainali baada ya kuweza kumfunga Tottenham kwa matuta.
asante. Shukrani sana, shukrani sana, na tumeingia fainali na tushachukua ile ni kama ishaisha kwetu.
Wasubiri Man City.
Tunasubiri Man City. Kwa lakini
Tusubiri, useme kama ishaisha, tusubiri.
kisaikolojia ishaisha, lakini wacha tusubiri. Lakini ukizungumzia kuhusiana na Pogba, wakati alipokuwa na kocha Jose Mourinho, ukiangalia alikuwa akimchezesha, unajua ni mchezaji ambaye kwamba anacheza katikati akisonga mbele, lakini Mourinho kidogo alikuwa anamfrustrate, maana yake alikuwa anamchezesha kama beki wa kukaba. Lakini sasa hivi tazama tangia Ole Gunnar alipodunda katika timu ile amekuwa akimchezesha vizuri tu zaidi. Kivyangu unajua nguvu za Manchester ziko katika ile safu ya kumalizia. Kiukweli kwa sasa hivi ambao tunazungumzia kwa katika form nzuri zaidi. Kwa hivyo changamoto nafikiri ni kwa mabeki wa timu ya Arsenal wafanya ndio.
Naam. Wafanye mambo. Kuna swala moja nataka kuweza kuuliza mashabiki wa Arsenal liliweza kuwasaidia na sasa hivi inaonekana kwamba litasaidia Manchester. Hata kama mtakasirika kwamba kocha alivyobadilishwa kisaikolojia mliweza kuwa na confidence na mkashinda mechi nyingi mpaka mkaja mkapoteza baadaye. Kitu mlipitia nyinyi ndio Manchester anapitia. Kumaanisha kwamba Manchester ana nafasi nzuri ya kushinda mechi hii kuliko Arsenal. Unaizungumziaje?
Sidhani, wajua Arsenal kitu,
Kwa sababu mlipata Unai, confidence ikaja juu na mkapiga mechi nyingi unbeaten. Hawa wamepata Ole Gunnar, confidence imekuja juu, nao hata kupoteza unbeaten.
yes. Imekuja juu, tunakubali, lakini unaona shida ya Arsenali, Kenya ilifanya tuache kushinda hizo the consistent games was a mistake by Leno. That was that one mistake, no tukashindwa 3-2. Hapo ndo iliishia. The problem is that we were away. We always have problems na away games kila siku. Lakini waona sahi, hata mimi nilikuwa nadhani Chelsea watatuchapa kwetu. I was very confident that they're going to beat us. Wakakuja tuko na maajabu. So wajua watu wanapenda ku underestimate Arsenali, na pia sisi kama fans wao pia mimi underestimate all the time. Alafu wanakuja na two surprise, especially second half. Kwa hivyo leo natumai tutashinda kwa sababu just of that home influence. Tuko Emirates.
Itaweza kusaidia. Itaweza kusaidia. Watu wanasema kwamba dabi haina cha form. Dabi haina cha statistics kwamba ati mlishinda 5, 10, jana mmeshinda. Dabi ni dabi. Ukilala kwa railway station umejisauliwa na watu wameenda. Unaizungumziaje kwamba mechi hii ya leo Haiwezi kutabirika kwamba Arsenal atashinda ama Manchester atashinda, kwamba ni mechi ambayo inaweza kwenda pande zote mbili, unaweza kushinda wewe ama Arsenal akashinda.
Ni ukweli saizi nakubali timu zote ziko form saizi, na wakati Ole alikam form yetu ilienda juu zaidi. Hata maybe ni motivation, hata si form, tulikuwa na team, tulikuwa na form, lakini motivation important, leadership tuko nayo, players wako sawa. So nasema hivi, inaweza enda either way, tunaweza draw lakini pia tunaweza shinda. Mimi niko na confidence ya kwamba tutashinda, lakini kushindwa ndio hakuna.
Kushindwa ndio hakuna.
Hapa sioni tukishindwa, lakini inaweza enda draw ama tuwashinde maybe kitu na bao kama moja hivi, because pia Arsenal hatukatai, wako sawa pia, lakini pia Rashford pale, Pogba mbio amwezani na huyo mtoto. Rush yako fiti kabisa.
Rush yako.
Unajua kuna kitu Rashid kidogo nataka kuongezea kwa umrembo wa kwanza ambaye amezungumza. Unajua Ole Gunnar Solskjaer anapata uungwaji mkono ukilinganisha na Unai Emery. Emery alikuwa na pressure alipoingia kwa timu, akapata timu wachezaji kwamba labda walikuwa hawajawazoea. Lakini tazama hata katika mechi za Manchester zinazochezwa, mzee Fergie utampata kwa pale uwanjani. Umeelewa?
Michael Carrick.
Michael Carrick pia yuko pale uwanjani. Kwa hiyo yule jamaa yani anapatiwa kile uungwaji mkono. Yani anaambia kwamba tuko hapa nyuma yako. Kwa hivyo lazima.
Kwa hiyo kwa ufupi, kama shabiki wa Chelsea ushaonesha wazi kwamba wewe unachoona ni kwamba kwa sababu anaungwa mkono atakuwa na mteremko leo. Kama unasema kwamba kimaoni yako ni kwamba
Hapana, hapana, hapana. Mimi unajua mimi ni shabiki wa Chelsea, lakini kileo nafikiri nitakuwa katikati. Sitakuwa upande wa Manchester.
utake mtu akusogelee, maana naye shinda anakuja karibu na wewe.
Kivyangu nahisi ya kwamba okay, Manchester nawapigia kila laheri kuweza kushinda katika mechi ya leo, although kivyangu nitakwenda na Manchester katika mechi ya leo kwa jinsi ambavyo wapo.
Mbona usiende na Arsenal?
Arsenal si unajua Arsenal ni simu mbaya, na kaza kwamba ni simu mbaya, ni timu ambayo kwamba yani waitabiriki.
Ni hasimu mbaya.
Inaweza kupiga game leo ishinde, kesho kwa ndio.
Haitabiriki. Na kuna swali watu wanasema, kuna watu wengi ambao wameweza kuzungumza na nimeweza kuona hata katika unapokuwa katika mitandao ya kijamii kwamba watu wanaomba sana Arsenal ishindwe. Na si kwa sababu wanaichukia, kwa sababu wamechoshwa na maneno. Nasema yani Arsenal wakishinda ni tabu. Mna mdomo, mna nini, mna nini, na ni timu ambayo inachosha watu. Na
Shida ya other mafans ni Arsenal tukinyamaza wanasema mmenyamaza. Tukiongea pia wanasema tuko na mdomo. Pia watu wa Man U wanaongea. But wacha niwaambie derby, Raburu kazi yake ni kuongea tu sana.
kama wale hapa nyuma ana mdomo, ana mdomo sana
Derby ni derby, lakini wacha nikwambie when it comes to FA, FA ni ya watu wa Arsenal. We don't struggle. Come on, like nani wako na cups mingi za FA?
kabisa.
Exactly. So we don't have to struggle. Hiyo ni game yetu.
Na kuna swali moja nataka kumpa changamoto hapa, labda kama unaweza kutupa hawa mabinti, nataka
Hale hale.
uwachukue usiku huu wa leo kwa gharama ya arena kwenda kuangalia mechi ya
Naam, tutakuwa pale, lakini wacha kwanza, kuna unajua nimekuwa nikitazama nikasema wacha nije kwa sababu niko tu hapa around, niko pale Hot 96 habari ya wadosi. Sasa acha nianze na kusema kwamba naunga mkono Beki, tunaitana Abwebwe jina ya utani.
Lakini
Lakini Manchester United itashinda. Mbona amesema pale
lakini kuna kitu ningependa kuambia watazamaji kabla useme utashinda, na ni kauli umeniambia mwenyewe kwamba jana ulikuwa una imani kwa Manchester itashinda, lakini umeamka leo una imani kwa Manchester itafungwa.
Ne.
Kama shabiki au hauna uhakika kama jana?
Sikiza. Unaona hiyo ndo sasa wanasema kwa kimombo taking it out of context.
Kuna
Nilisema kwamba jana ndio nilikuwa najipiga kifua sana. Ah, Man U tutashinda, tutashinda. Sasa ile tu kuamka leo nikasikia, hey, sijui kama yani ile tuseme kama I was sure 100%, 100%, sasa niko pale 90%. But bado tutashinda.
Kwa hiyo leo hauna uhakika kwa ufupi, lakini hauna uhakika.
No, tutashinda. Kwa sababu kuna, wacha nikwambie, Man U ni different. Nimesikia ukiwajaribu kuwasaidia wale watu wa Arsenal ati oh sijui Unai Emery new blood, sasa wakashinda. Arsenal tumeizoea second half kutoka January wanaanza kushuka. One. Number two, si Fergie peke yake amerudi. Kuna Mike Phelan pale anasaidia Ole, kuna anaitwa nani ule Carrick anasaidia Ole. Yaani watu wanapanga mchezo vizuri sana bana. Sasa that's why tutashinda. Unai ako peke yake na hiyo accent yake. We will lose the game.
Kuna Steve Bold anamsaidia pia.
We will lose. Nilikutana na huyo mandada pale akasema we are winning. Ni confidence ako nayo, lakini ningependa kumwambia kwamba pole sana, haitawezekana, haiwezekani.
Aha. Haitawezekana.
Tumeona
Wewe utakuwa una sijui una lipi la kuweza kumwambia.
amja travel na De Gea. How do you feel about that?
Ha?
De Gea yuko?
Nani atawashikia hapo nyuma?
Unajua that means that unajua sisi watu tuko na Manchester United huwa tuko na 12 players in the field at any one given time, kwa sababu De Gea anafanya kazi ya watu wawili na the 13th player inakwanga post, hii
Ameogopa.
Kama umeweza kuangalia mechi ya Manchester, Willis, Manchester dhidi ya Tottenham ilivyokuwa na kukosekana kwa, mbali na ushabiki, kukosekana kwa De Gea, kunaweka wapi safu ya ulinzi ya Manchester?
goal post, the woodwork. De Gea. So tutaweka Romero pale, lakini
Maana amekaa bench mpaka jina umelisahau. Venye amekaa bench.
tutaweka Romero. You see the fact that De Gea hajakuja, it's that we are confident. Hawa watu, they don't pose a threat.
Uko sure mjaogopa?
Aubameyang anascore akitaka, tutamwekea pale mtu kama McTominay amshike. Hao watasema ati Pogba watamwekea Torreira. Nimesikia uvumi. Watamwekea Torreira. Lakini ni sawa tu manake at the end of the day, if your starting lineup itoke na uone pale nyuma Lindelof, uone anaitwa nani, Jones, ingawa watu wampendi na, lakini ukiona Bailly, Eric Bailly, tumeshinda.
Kumekucha. Ukiona Eric Bailly unaona kadi nyekundu.
Si ndio? Ni kujitolea, na huyo tunatoa ataumiza Aubameyang ndo tushinde.
Lakini Rashidi, kuna kitu ambacho lazima tuambie watu kama kina Raburu, yeye anaamini kwamba Manchester haiwezi kafungwa mpaka ifungike. Arsenal ilivyo sasa hivi ni kwamba wana uwezo wa kufunga sana magoli. Kitu ambacho kina shida ni kwamba ni kuzuia wao kufungwa. Maana safu ya ulinzi hata tangu aingie Emery imekuwa ni ile amejaribu wachezaji wengi sana pale katika defense, maana majeraha mengi sana. Sasa ukiangalia katika timu ambazo ziko pale juu, hakuna kocha ambaye amebadilisha wachezaji katika safu ya ulinzi kama Unai Emery. Kisa na maana majeraha. Hector ndiye huyo ashakwenda. Alikuwa na Holding alienda.
Holding ulienda.
Ukiona Nacho ndiye huyo amecheza cheza au amejeruhiwa. Kwa hivyo mwanzo hata wakati ambapo labda kumekuwa na kupigwa kwa Arsenal, unaweza ukaelewa huu kocha akasema kwamba kiungo cha kati kiko imara, safu ya shambulizi ni nzuri, lakini defense imekuwa na hiyo inconsistency ambayo inamsumbua kidogo. Sasa swali litakuwa ni hili, katika shambulizi zuri wa Manchester ambao wako pale ndani watazuia namna gani? Lakini kama ni kwa kufungwa na De Gea yuko Willis, kama ni kwa kufungwa na De Gea acheze katika mechi ya leo usiku, sina shaka. Makosa tu ambayo labda lazima kocha asifanye kwa leo ni kama ya wiki jana.
92
Unajua umezungumzia swala nzima la Ozil kutocheza na vile ambavyo alileta Elneny pale katikati. Ukweli ni kwamba kuna issues baina ya kocha Unai Emery na Mesut Ozil. Kwa hivyo anatafuta visingizio ndio asionyeshe moja kwa moja shida iko wapi. Na ndio maana uliangalia kwanza badiliko la kwanza alitoa Lacazette, ukashangaa mbona anamtoa mapema namna hiyo dakika 60 na 70 hapo. Akitaka vizuri awe na Auba mpaka mwisho na Lacazette. Manchester itatoboka. Aweke B, aweke ama amweke huyo Lindelof, itatoboka tu, lakini changamoto itakuwa ni wao kuzuia kule nyuma kwa sababu safu ya ulinzi kidogo imekuwa ikiyumba yumba.
Tunaweza kuendelea Willis, tunaangalia mechi wapi kuweza kumalizia, afu naweza kupata utabiri kabla utuambie utabiri wako, maana yake tutakuregesha Ijumaa tuje tuangalie ulichozungumza. Mechi inakwendaje leo?
Mechi leo inaenda 3-1. Manchester 3, Arsenal 1.
Sema kitu, tuchukue utabiri wako.
Niko na mbili. Arsenali 1, wao nil ama 2-1. Na sisi ndio tunashinda.
2-1. Lakini ushindi kwa Arsenal.
Yes.
Kwako labda ukimsaidia beki.
3-1 to Arsenal. Kama Koscielny alifunga na mabega, leo tunafunga na kila kitu.
Mimi nakufa na clean sheet, Arsenal 2-0.
2-0. Na hapa pia nitachukua maoni kwako beki.
Nilikuwa kama mchanganuzi, lakini kabla sijatoa maoni nilikuwa nataka pia kumchachawiza Raburu kidogo ya kwamba
Uyabebe kama mchanganuzi, usibebe na chuki kama
Chawiza bondeni.
ile form ya kocha wao anaona ya kwamba Pochettino ndio dawa ama apewe kazi Ole Gunnar Solskjaer. Atakuwa ananijibu baadaye.
Baadaye.
Lakini kwa hilo, kwa game nafikiri nitakuwa kwa Manchester, si magoli mengi. Goli moja komboa ufe.
Mambo ufe. Anasema moja tandika ulale.
Arsenal 2-1 inashinda leo. Maana ile safu ya ulinzi Arsenal lazima itakupeana moja tu, lakini kama kufunga moja itakuja. Kwa hivyo mimi bila kuchukua side yote ile pale katikati ni kwamba Arsenal itafunga Manchester katika mechi ya leo, na run ya Ole Gunnar inaisha leo, na confidence ikishaanza kuteremka hapo kina Raburu wataitana.
Nianze na kumjibu kwanza ama nianze na kupeana utabiri wa hali wa ushindi?
Tupe na utabiri wako tu.
Ni kwamba Manchester United 3, Arsenal 2. Wacha niwapatie 3-2. Na hiyo 3 tutafunga 92th pale Fergie time.
3-2. Na huyu huyu Romero.
Na by the way, leo my father utabiri ni kwamba Rashford atafunga, lakini leo lazima umshambulizi Lukaku lazima atafunga.
Atacheka na usi. Aweza kucheka na usi.
Naam, kumjibu amesema kwamba in my view tusimlete Pochettino, tubaki tu na Solskjaer because akiendelea na Na these good results itakuwa sawa, kwa sababu ukimleta Pochettino, that's a new coach, before guys settle in, before hata ya kuja ajue style ya Manchester, mambo kama haya.
Naam. Tuweze unachukuliaje Pochettino?
This is somebody who ako na heart ya team, ako na backing ya the likes of Fergie ambaye anakaa kwa board pale, kina Carrick anamsaidia pale, ako na team spirit na anaelewa the boys. Ametrain watu kama under 19, kina Rashford, kina anaitwa nani ule mwingine, Jesse Lingard.
Kwa hiyo anastahili kuwepo.
Abaki tu pale.
Ama mchukue Thierry Henry.
Pochettino abaki pale na hiyo kutoshinda kwake Tottenham.
By the way, kuna Thierry Henry ambaye alisuspendiwa jana,
Asi hapana, huyo hata tumtaki kabisa, hatumtaki kabisa ule.
ama Hassan Okti ya Gor Mahia.
Ah, kwanza huyo umeona 20 games 4 wins, vitu kama hizo hatujazoea. Tuna 7 7 8 out of 8 na tumezoea.
Tuweze kuendelea.
Naam.
Naam, unasema kwamba utawachukua kwa heshima ya Sema na Citizen hawa wanne.
Leo au ine muje leo tutakuwa pale Miale. Sisi hata wewe utakuwa pale, tutakuwa pale kina Jeff Koinange, Jamila Mohamed pia atajitokeza, tutaenda kuona this game Man U ikishinda. So mkuje tu muone pale vile kutakuwa Miale leo, Team Hot 96 pamoja na Citizen TV tutakuwa pale ndani na tutashinda na don't worry, I'll take care of you when you lose. Nita make sure msiende nyumbani bila kitu.
Ndio. Unajua kuna sheria moja katika soka inapendwa kutumiwa sana kwamba kila aliye na uhusiano na mama yako ni babako, hata kama hajakuzaa. Nitakukumbusha baada ya mechi imekamilika.
Guy,
Kila aliye na urafiki na mama yako muite baba, hata kama unamwongea.
sisemi kitu.
Lakini kuna mechi nyingine pia kwamba leo kama nilivyokuambia Willis kwamba Miale mjitokeze tuweze kuangalia mechi pamoja. Kina Willis Raburu atakuwa pale, mashabiki wa Manchester, Nimrod Taabu, Francis Gachuri, Patrick Kigunza ni Arsenali na wengineo
Na ni free. Jeff Koinange ni swing vote, ni wa Chelsea lakini atakuwa pande kwetu.
atakuwa hapo. Kwa tujitokeze tuweze kuangalia.
Swing vote.
Na mechi nyingine ya pili ni siku ya Jumapili katika uwanja wa Strathmore kwa heshima ya Odu Cobra aliweza kuaga dunia. Kutakuwa na mechi kati pia ya kina Willis Raburu na wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Nairobi.
Mi ni goalkeeper Linda Lando.
Kwa hiyo jitokeze uje uangalie mechi, na ile pesa utakayotoa itakuwa inasaidia familia yake, maana aliweza kuacha mama na watoto wawili. Mmeweza kuzungumza kuhusu Arsenal, mkazungumza kuhusu Manchester United, mmeweza kusifu jinsi ambavyo Manchester inaweza kuchukua ushindi, wengine mmeweza kusifu jinsi ambavyo Arsenal inaweza kuwa ushindi, lakini siri ya ushindi huwa ni ipi? Hapa mimi mkisaidia tu mtazamaji, mbali na ushabiki, siri ya ushindi ni ipi?
Consistency.
Siri ya ushindi ni ipi?
Nadhani kwamba katika
Yaani nini kinawapa nguvu kwamba mseme huyu aseme Arsenal itashinda na huyu aseme Manchester itashinda?
ndio nimeelezea tayari.
Ama ni ushabiki tu?
Nimeelezea mwanzo, mimi nimesema kwamba hapa katika hizi timu mbili sina timu ambayo mwanzo naiunga mkono. Na kwa hivyo naelezea kile ambacho nimekiona. Kile ambacho nimekiona. Kwa sababu gani, Rashid? Angalia, nimesema Arsenal imekuwa na nafasi nzuri sana hakuna yote ile ambayo naunga mkono.
Hizi timu mbili hakuna yote ambayo unaunga.
Lakini kama ni kwa uwezo wa kufunga kwa Arsenal nimesema kwamba sina shaka. Na ukiangalia hata wakati ambapo Manchester imekuwa ikishinda magoli mawili, goli moja, na katika hizi mechi ambazo zimepita kwa ugumu kama ile tu ilikuwa ya Ferguson kwamba wanafunga moja ama mbili na wanakwamilia pale ama dakika za mwisho zile. Lakini Arsenal imeonyesha uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli. Na nikizungumzia washambulizi wazuri, kusema kweli leo ukimpatia Ole Gunnar Solskjaer, umpatie Lacazette, atampatia nafasi katika kikosi chake. Ukimpatia pia Auba atamwanzisha. Kisa na maana wana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Na ndio maana nikisema kama kocha atatumia vizuri na akose kufanya makosa yale kufanya katika michuano kama hii ya kombe ambayo ni ya FA, ya kuleta vijana ambao ni wadogo wadogo, nafasi kubwa ni kwao.
Naam.
Lakini mtihani wa defense ule wazibezibe, kama ni Papa aonekane akicheza kama ile game ambayo ilicheza ya Chelsea, aonekane ameinuka vile.
Ajitume. Kuna hoja moja ambayo inawasaidia watu wa Manchester United kuweza kuingia katika hii mechi mbali na ushabiki ni kwamba mmekuwa na mechi ngumu dhidi ya Chelsea, mna mechi ngumu tayari dhidi ya Manchester na mna kibarua dhidi ya Manchester City. Tayari kwa mkufunzi huwa ni kama ana gamble, anafanya kamare, huenda akapumzisha huyu afanye huyu. Huoni kama inaweza kuwa ni nafasi nzuri labda kuzungumza na mashabiki ya Manchester kuweza kushinda hii mechi ya leo? Maanake Manchester anacheza na Arsenal kweli ni dabi, lakini mechi inayokuja hana mlima kama vile ambavyo nyinyi mna mlima. Maanake mna mlima mrefu sana wa kupanda dhidi ya Manchester City.
Najua tuko na mlima, lakini kuna ile pride pia, kama venye wamesema. I think watu wa Man U in case washinde tutakuwa on the same level kwa FA Cups because they have 12, sisi tuko na 13. So lazima hapo tujikakamue.
Sisi Sisemi kitu. Kwa hiyo unaona kwamba
Rashid, nilikuwa nataka kusema vile umesema team motivation, nini ambapo kinafanya team iweze ku for Manchester naweza sema ni leadership. Mostly it comes with leadership, kwa sababu wakati ule Mourinho alikuwa, unaona na bench player kama Pogba, hata kama wamekosana, no one is bigger than Manchester United. So it starts with leadership. Vile ambavyo umesema Faji yuko pale, anakuja kuona mechi zote, Samat anakuja kuona mechi zote.
ile ya Mourinho kufungwa mpaka akafutwa, pia Faji alikuwa. Kwa hiyo Faji kuwepo.
But nasema no, but nasema ni motivation.
Na commentator akatoa utabiri wake.
Rashid, nasema ni motivation.
Hiyo siku.
Lazima hiyo motivation ya leadership inaanza pale juu. Saizi Ole alikuja, ameacha players, amepatia players freedom. Hii ndio nini, hii ndio forte yako. Cheza, jikakamue nayo kabisa. Hiyo ndio unataka kucheza nayo. Jiachilie, cheza vile unaweza, performance.
Yaani bidii yako ndio itafanya nikupe namba.
Bidii yako ndio itakufikisha mahali unataka.
Sina bifu na mchezaji yote.
So sina beef na nyinyi. Wewe cheza mahali unataka kucheza, performance, results, that's all I want from you. Na unacheki vile tunacheza, Rashid.
Na cheki na.
Leo mkishindwa, swali, leo mkishindwa utaongea hivyo kuhusu Ole Gunnar
Yes.
Ole, whether yes, we okay.
ama mtaanza Ole Gunnar out?
Sisi si wana Arsenali tumemezoea Wenger out.
Tutawasaidia, tuko available. Tumepanga yes.
Kwa hiyo leo atamke.
Ama Unai Emery is a fraud, as John Kianda mwenyewe shabiki mkuu alisema. What anasema ni ukweli kwamba leadership. Unaona kuna siku Solskjaer aliulizwa kwa press conference akasema ati tunaona kwamba this time round Pogba ameanza kucheza. What have you done to Pogba? Akasema, "No, no, no, you're asking the wrong question. It is not what I have done to Pogba. It is what Pogba is now doing for himself."
Sisemi kitu, tunasema asante sana. Asante sana kwa Willis Raburu, ameweza kuja, ni shabiki wa Manchester na pia amekuambia atakuwa miale. Muangalie mechi. Mimi na imani kwamba leo Manchester huenda ikashinda. Kwa sababu Manchester ikicheza Jumapili huwa inasumbuliwa na maombi kanisani. Maana kila mchungaji anasema shetani ashindwe. Lakini leo ni Ijumaa, sio wengi wanaoabudu Ijumaa. Kwa hiyo nafikiri kwamba leo atakuwa na kibarua cha kufanya dhidi ya Arsenal. Lakini asante Willis Raburu, asanteni pia kwa kuja, asante pia vile vile. Lakini mwisho wa kwisha, ukifuata sheria za soka unaambiwa kwamba mchezo unaamuliwa na tachi 5 za midfielder. Kwa hiyo nafikiri midfield ya Manchester, midfield ya Arsenal, first 5 minutes ataweza kucommand midfield, ameweza kushinda mechi. Kama unapinga, angalia kwa makini mechi ya leo usiku.